Sasa bajeti yenyewe pale imewekwa katika wengi wanasema kwamba this might be the highest budget ever read in Kenya. Pale tunaongelea 4.23 trillion Kenya shillings, lakini Wakenya wanasema kwamba tuna matumaini ya kwamba mwisho wa siku mwana hela hii itatumika katika masuala ambayo yatafuata taifa. Pale katika mgao naona kwamba serikali kuu itakuwa inapokea 2.5 trillion pale, serikali ya county 45 billion pale, na hela ya kulipalipa madeni hapa na pale. Unajua lazima masuala yote ya kulipalipa madeni yafanyike pale, kwa tunalipa madeni hapo zaidi ya ama around 1.1 trillion, na malipo ya pensheni na tume za kikatiba tunaongelea bilioni 300. Vile vile pia nikiangalia upande wa pili pale katika runinga KTN, namuona pale ndugu yangu Dennis anaichambua, anasema kwamba budget estimates pale zitakuwa zinagonga 58.2 billion katika masuala yote ya agriculture and livestock sector. Agriculture pale itakuwa inagonga masuala yote ya amounting to 48.35, livestock pale 9.9 billion Kenya shillings. Vile vile katika masuala yote ya education sector, basic education pale total allocation 659.8 billion, free day secondary education 54.8, junior secondary pale capitation at 30.9 billion, free primary education 7.9 billion and school feeding program kutakuwa na mgao pale wa 3 billion Kenya shillings. Kumbuka pale awali masuala yote ya free primary education ama free education in particular ilikuwa imeleta utata pale, wengi wakisema kwamba mambo kidogo yamebadilika, bajeti, cost of living imepanda, kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba inaweza ikatolewa ama kama itabaki basi itakuwa kidogo na utata fulani, lakini kuangalia kwamba wameweka bajeti pale bilioni 7.8 kuhakikisha kwamba wameendesha masuala yote ya free primary education. Swali ambalo ningetaka kuuliza wewe msikilizaji asubuhi ya leo, je, matarajio yako ni gani pale Bwana Mbadi anaposoma ile bajeti, tupate kujua taifa asubuhi ya leo lina namna gani? Wewe matarajio yako ni gani? Labda ni sekta gani ambayo ungetaka iangaziwe kwa kina? Ni sekta ipi ambayo ungeona unataka ipigwe kipaumbele? Tuko tunasikia pale malalamishi ya wale ambao katika sekta ya agriculture ambao ni farmers, wakulima, wanasema kwamba jamani, mbolea kidogo iangaliwe, mbolea kidogo bei yake iangaliwe, manake agriculture ndio njia moja ambayo inasukuma taifa. Vile vile pia kuko nasema kwamba masuala yote ya elimu na afya pia yapewe kipaumbele. Jamani, mwisho wa siku a healthy nation is a wealthy nation. Lakini wewe kama Mkenya asubuhi ya leo matarajio yako ni gani pale Bwana Mbadi anapoisoma ile bajeti? 0719012700, matarajio yako ni gani? Ni sekta gani labda ungetaka kidogo ipewe kipaumbele? Ni sekta gani ungetaka kidogo iangaziwe kwa kina? Nataka kusikia tu maoni yako asubuhi ya leo. Hello.
Halo, habari ya asubuhi.
Salama baba, na bonga na nani kutoka wapi asubuhi ya leo?
Kutoka wapi? Nabonga na Victor Mwindi kutoka Nandi.
Yes daddy, bonga nami asubuhi ya leo, unasema vipi? Ni sekta gani asubuhi ya leo unatarajia Bwana Mbadi kidogo aiangazie kwa kina?
Nataka uangazie upande wa elimu
Ndio.
na upande wa agriculture.
Upande wa elimu na upande wa agriculture.
Hiyo ndio.
Sababu upande wa elimu na upande wa agriculture asubuhi ya leo. Hello.
Hello.
Yes baba, nabonga na nani kutoka wapi asubuhi ya leo?
Huyu ni Kimaya kutoka Temple Keiyo Kusini.
Yes daddy.
Yani nilikuwa tu naangalia sana bajeti.
Bajeti umeiangalia.
Atuangalilie sana mambo ya hizi health,
Masuala yote ya afya.
afya na kilimo tu.
Afya na kilimo, nasema kilimo kizingatiwe na afya.
Kabisa kabisa, hapo sasa itatutoa katika hiyo kuwa maskini huko chini.
Kimayo anasema sekta ya agriculture, Bwana Mbadi, tafadhali leo unapojipanga angalia hiyo sekta jamani. Anasema kwamba sekta ya agriculture ni sekta muhimu sana na masuala yote pia ya afya muhimu sana. Joseph Lokol.
Yes, ji baba.
Yes baba, pande gani asubuhi ya leo Lokol?
Hii hapo tu kwa afya.
Uko hapo kwa afya.
Afya na elimu na hii wizara ya usalama hii.
Na hii masuala yote ya free primary education unaiona vipi jamani? 7.9 billion pale ndio inatarajiwa kuwekezwa pale katika masuala yote ya free, na nikiangalia Wakenya wengi wengi wanaangukia masuala yote ya afya, education na agriculture. Kijana mdogo.
Mani Rio.
Yes babangu.
Inakuaje bro studio?
Si tuko salama, sijui pande zako.
Kwangu hapa Murang'a ni kwema tu huku. Tumeamka lakini kabaridi baridi, lakini nashukuru Mungu.
Okay, Murang'a wanasema vipi? Bwana Mbadi ajipange na angazie masuala gani jamani?
Hapa mimi kama mimi kijana mdogo CS Mbadi kama ananisikiza.
Ndio.
Najua redio kubwa lazima hawa anasikiza ama wadogo wake wanasikiza.
Ndio.
Angalia upande wa afya. Madawa zipatikane hospitali.
All right.
Alafu upande wa elimu. Angalia elimu ya free. Alafu upande wa usalama. Angalia usalama vile kuko pia waimarishe upande wa usalama.
Ndio.
Nadhani wakiangalia vitu kama hizo sekta na ukulima. Wahakikisha hata ukulima pengine mkulima anaweza afford kama 1500 ama 1800 hapo hivyo upande wa fertilizer.
All right.
Nadhani Kenya yetu itasonga mbele Manirio.
Kwa hivyo nasema masuala yote ya agriculture pale Murang'a kwanza najua kuna fertile land, kama mbolea kidogo itawekwa bei nafuu, chakula kitaimarika.
Kila kitu itakuwa sawa. Hata ukienda kununua unaweza nunua hata kilo 2 kama.
Anasema jamani, John Mbadi, waziri wa hazina na mipango ya taifa, unapojipanga kusoma bajeti pale Murang'a, wanaangalia masuala yote ya agriculture. Wanasema ya kwamba bwana masuala yote ya agriculture yakiangaliwa vizuri, mbolea iwe katika bei ambayo mkulima anaweza akaafodi, basi hata pale sokoni kile chakula kinaweza kauzwa kwa bei ambayo Mkenya anaweza akaafodi. Je, tukiangalia katika masuala yote ya allocation ya hela ambayo imewekwa pale kwenye county jamani, wewe unaizungumziaje vipi pesa ambayo imewekwa pale katika masuala yote ya kuendesha county, 405 billion Kenya shillings ya kusukuma county? Je, unadhani ya kwamba itatosha? Inatosha kwa muda? Tumesikia magavana wakilalamika wakisema ya kwamba jamani, hela hii haitoshi, hela hii inachelewa. Lakini tukirudi katika county level pale jamani, 405 billion, let's narrow it down to the county level, unaichukulia vipi? Serikali kuu nayo inajipanga na 2.5 trillion kuhakikisha kwamba imesukuma masuala yote ya kitaifa. Kulipa madeni pale kumewekezwa 1 trillion. Lakini tuangalie hapa kwa county jamani, 405 billion. Je, unadhani ya kwamba hapa kumegongwa ndipo itasukuma? Hello.
Hello, habari asubuhi.
Salama kaka, na bonga na nani kutoka wapi asubuhi ya leo?
Unaongea na mtu kutoka Kwale.
Yes baba, Kwale pale kwa mama Achani.
Kwa mama Achani.
Kwa mpigo mama kama mama, 405 billion pale takuwa na yuko kwenye county. Babangu, 405 billion unaichukulia vipi?
Mimi kwanza ile kitu nilikuwa nataka yaangaziwe mambo ya elimu.
Ndio.
Kilimo.
Kilimo.
Na hospitali. Alafu nilikuwa nataka watu tufafanue vizuri elimu ya bure wanamaanisha nini?
Unasema hii elimu ya bure unamaanisha nini? Kufikia sasa labda umesikia fununu kuna watu wanailipia, wanalipa pale ama ni namna gani?
Watu wanalipia shule, nataka kufafanuliwe elimu ya bure wanamaanisha nini?
All right. Kakaangu kutoka pale Kwale anasema ya kwamba wekeni msisitizo bwana Mbadi, weka msisitizo pale katika masuala yote ya elimu. Na nauliza jamani, nimeona pale kuna free primary education 7.9 billion ambayo imewekelewa pale. Lakini anauliza jamani, hii free ni vipi? Free inamaanisha nini? Anasema ya kwamba bwana, tunalipa karo by free. What do you mean by free?